Mwenda akatuletea vitu vya chini kabisa.
Yeah.
Watoto hawataki mazoezi.
Watu wavivu.
Oh. Alafu nikaona Captain Bocco naye akachambua.
Eh,
Captain Bocco akasema nchi ina wachambuzi wengi kuliko wachezaji na
Sasa
kuliko makocha.
makocha.
kucheza mpira ni rahisi. Kuchambua ni rahisi kuliko kucheza mpira na kufundisha, na ndio maana kuna wachambuzi wengi kuliko wachezaji na makocha.
Kwamba ulikuwa ujumbe. Kwa hiyo ujumbe wa Captain Bocco tukiuchambua kwamba sisi tunaongea sana.
Japo sidhani kama ni kweli. Kwamba kuna wachambuzi wengi kuliko wachezaji. Tufanye assumption kila timu ina wachezaji 30. Kuna timu 16, wachezaji wangapi hao?
Wachezaji wangapi? Twende championship.
400, bado championship, bado ligi bado daraja la kwanza huko.
Twende ligi daraja la kwanza. Twende ligi daraja la pili. Alafu nenda ngazi ya wilaya huko, ligi daraja la 4.
Nenda ngazi ya wilaya huko. Alafu piga assumption kuna kocha mmoja mmoja tuweka.
Afu nenda Umiseta.
Au alafu bado kuna makocha. Wakati huo huo, wakati Captain Bocco akiwa anazungumza, kuna wachambuzi ambao saizi nao wamepiga diploma hizi nini kibao, ni
Ni makocha.
Yeah.
makocha. Huyo Amri Kiemba mwenyewe saizi yupo Mapinduzi, akirudi mchambuzi.
Yeah. Tayari.
Kiemba.
Safi kabisa.
Saizi yupo na timu, akirudi
Yes.
Kuna yule kocha wa hii timu iko ligi da championship, japo sasa hivi inashika ya mwisho, Kiluvya.
mchambuzi.
Yes, kocha wa Kiluvya United.
Kiluvya United.
Na Beimbaya.
Yeah.
Beimbaya ni mchambuzi.
Yeah. Njoo, njoo.
Akiwa nje ya mazoezi namuona hapa kwa wenzetu wa IPP.
Njoo kwa legend mwenzake na Bocco pia Juma Kaseja ni kocha kwa hivi
Radio 1.
Kocha.
sasa, lakini pia utamuona kwenye eneo la kuzungumzia mpira yupo.
Anachambua. Bwana, afu nimemwona mzee wangu Kaduguda.
Mwina. Mzee Mwina Kaduguda amekuwa mchambuzi.
Kaduguda anachambua. Kwa hiyo
Kaduguda anaumwaga.
anaumwaga.
Kaduguda.
Sio mbaya, soko lime.
Soko limechangamka.
Kuna video analyst nafikiri ni wa JKT Queens nafikiri, anaitwa Betha.
Naye.
Naye pia ni mtaalamu pia wa kuzungumzia mpira.
Ni mtaalamu wa kumzungumza. Hata nani huyu Seif Rashid.
Da.
Tena yeye ndo Azam huku kuna vitu vikubwa anavifanya vingi
Yeah.
Yes.
kwenye timu, lakini kuna muda anauchambua.
Yuko studio.
Kwa hiyo vitu siku hizi vimekuwa kuna
Kuna referee nani mstaafu ndugu yetu Othman
Othman.
Osman Kazi.
Kazi. Yes.
Kuna muda utamkuta huku, kuna muda anauchambua.
Kwa hiyo ni taaluma
Kwa hiyo ndio hivyo.
Wachezaji ni wengi kuliko wachambuzi bwana.
ambazo
Ndio hivyo, wachezaji bado ni wengi. Wachezaji ni wengi. Kwa hiyo ndio hivyo mambo mengi, na nilitumia ule ujumbe na mtu alikuwa Chileka Junior. Na Chileka bwana alikuwa yupo Tanzania kutoka Italia, yupo zake likizo. Kwa hiyo yupo hapa, kuna vitu kuna muda huo tuna share bwana, akaniambia hiyo ya Captain Bocco kuna ujumbe wenu huko. Kwa tumeuona ujumbe ule. Sasa na kutokana na kile ambacho tulikuwa tumekifanya sisi jana, nikahisi kwamba bwana ni sisi ni ambao tulikuwa tunaua wazawa mchana. Maana jana kiukweli jana asubuhi nikasema vipi isije kawa kiukweli jana wazawa hapa tumeruka nao.
Sema ile alipost asubuhi. Yeah, alipost asubuhi.
Yes.
Mazingira hayo imekaa.
Lakini na uzuri katika mazungumzo yote Bocco mwenyewe huwa anatolewa kama mfano wa standard ya kwamba kama ukiweza kujitunza kama John Bocco, kama ukiweza kupandisha kiwango chako na kukilinda kama John Bocco.
Kama John Bocco.
Kwa hiyo nadhani yeye angekumbusha zaidi majunior wanaomfuata kwamba wana kazi ya kufanya kufika aliko, kwa sababu sidhani kama kuna mtu alishakuja hapa akamwongelea Bocco kwa udogo. Ni zaidi ya profile yake na namna ambavyo amekuwa akifanya. Na bahati nzuri miongoni mwa watu ambao wamesaidiwa na media kuwa recognized hata kwenye namba zake ni John Raphael Bocco.
Yes.
Yaani masuala ya takwimu ni media tumepiga kelele sana mpaka zikaanza kutambulika na kuwa recognized.
Mshambuliaji bora kabisa.
Kwa hiyo nadhani yes.
Na of course kwa upande sijajua labda kwa sababu ya tunasema nini? Yani sijui niiwekeje. Kuna ile eneo la weledi na kutambua vitu na kutambua mchango wa watu.
Yeah.
Na of course inawezekana Bocco kwa sababu bado anacheza, lakini tumeona Premier League wana ile Hall of Fame
Yeah.
Yeah, Hall of Fame.
ya upande wa wachezaji.
Yeah.
Yes.
Yani Bocco licha kama bado anacheza, lakini kuna ile status ambayo itakiwa apewe kwamba bwana huyu ndio
Ana
Yes.
bora
Bora.
mfungaji wetu bora wa muda wote, iwe pale
wa muda wote.
Yeah.
kwa upande wa ligi kuu.
Yeah.
Lakini pia unaweza ukatoa respect ya namna ambavyo ameweza kumaintain kucheza kwa muda mrefu, kwa misimu mingi.
Yeah, muda mrefu.
Kuna wachezaji kama kina Mkude, si ndio tunaona wamecheza muda mrefu.
Yes.
Yeah.
John Bocco mwenyewe unajua kucheza kwenye hizi timu kwa miaka hiyo, cheza Azam, umekuja umecheza Simba, kile ni kitu
Yes.
Yeah.
kikubwa. Wakina Jacob Masawe hawa tunawaona, unajua wameubonda muda
Yes.
Muda mrefu kwenye ligi, yeah.
mrefu. Kwa hiyo kuna hayo mazingira. Of course hata Kaseke naye tangu Mbeya City ile mpaka saa hizi unaona
Yeah, tangu Mbeya City.
Hivi Nonga kastaafu?
Yes, Nonga kocha sasa hivi.
Nonga kocha sasa hivi.
Nonga kocha sasa hivi. Kwa hiyo misingi hiyo, kwa hiyo huyu ni mtu ambaye ni legend. Lakini nafika sekeseke la mwisho la John Bocco ni kuamini kwamba ameshakuwa kocha. Ghafla tukaona Kucheza.
Karudi uwanjani.
Ndio nisajili waniambia Bocco anasema alikuwa field. Alikuwa field.
Yeye mwenyewe alizungumza kwamba alikuwa field.
Mimi nikakumbusha kwamba Musa Hassan Mgosi alishakuwa meneja.
ana ukantona fulani hivi.
Baadaye akasajiliwa Mtibwa, ile timu ambayo alifanya kazi kama meneja ikamsajili kama striker.
Ikamsajili kama striker tena.
Kwamba bana njoo okoa jahazi. Kwa hiyo ni soka letu. Bana.